Wazo kuu ambalo linaonekana kutembea katika masomo yetu ya siku ya leo ni kwamba Mkristo lazima awe tayari kuishi kama mwanga, kuishi kama chumvi, kuwa ishara ya Mungu duniani. Somo la kwanza tunampata Nabii Yeremia. Nabii Yeremia ni nabii wa mwisho kabla ya Jerusalem kuvamiwa na taifa la Babeloni na Nebukadneza, na kabla ya hekalu ya Jerusalem kubomolewa kabisa. Alikuwa nabii wa mwisho, na ndiyo maana tunaambiwa kabla ya Nebukadneza kubomoa na kuvamia taifa la Israeli, tunajua uvamizi ulifanyika mara tatu. Uvamizi wa kwanza ndipo akina Shadrach, Meshach na Abednego walipochukuliwa mateka. Uvamizi wa pili ndipo nabii Ezekieli alipochukuliwa mateka, na uvamizi wa mwisho mwaka wa 596 ndipo sasa uvamizi wa mwisho, wakati ambapo Juda ilihamishwa na kanisa hekalu la Jerusalem kubomolewa. Na kwa hivyo kabla ya tukio hilo, Yeremia alionyeshwa jinsi Mungu amekasirika na watu wa Juda na uvamizi ambao utakuja kama kiboko cha Mungu. Na ni hapo tunaambiwa basi kabla uvamizi huo nabii Yeremia alitumwa na kutoa sanduku la agano katika hekalu ya Jerusalem na kuenda kuificha katika mlima ambapo mpaka leo haijajulikana ilipo. Na ndiyo maana kwa mawazo ya Wayahudi wanajua kwamba kabla Masia hajarudi lazima kwanza watu wawili watokee. Kwanza Eliya. Eliya atakuja kuwapatanisha, vile tumesikia somo la kwanza. Hii mgawanyiko ya mafamilia italetwa pamoja na kusuluhishwa na Eliya. So mkiona familia zimeanza kusikizana zote duniani, Eliya yuko kati yetu. Alafu mwishowe atatokea Yeremia ambaye ataenda afichue mahali ambapo